Bakari Idi Mkangamo ni mwenyekiti wa Umoja wa Vyama vya Ushirika vya Miwa Bonde la Kilombero. Tumewaita hapa ndugu waandishi wa habari kwa maana ya kutoa ufafanuzi namna gani shughuli zetu tunajiendesha kwenye zoezi la kilimo cha miwa. Kilombero lina vyama 17, vyama ambavyo vinamiliki wakulima zaidi ya 11,000. Hivyo vyama vina chama chao cha umoja ambayo mimi naizungumza hapa ni mwenyekiti, lakini na katibu wangu atazungumza na operation manager, lakini na hao mnawakuta hapo mbele ni viongozi wa hao AMCOS 17. Lakini pia hatuna ugomvi na mwekezaji wa kiwanda cha Kilombero, tuna ushirikiano nao mzuri, na ndio maana kwenye mikataba yetu tulioandaa mwaka huu tumemaliza vizuri kabisa. Na hata bei tuliyoanzia mwaka huu tumeanza na bei ya 108,000, na kwa utaratibu wa mkataba wetu wa ugavi wa sukari kila baada ya miezi mitatu huwa tunaipitia hiyo bei. Sasa kwa nini tumeamua kutoa hii taarifa? Tumeamua kutoa hii taarifa kwa sababu kuna maneno tunasikia nje na sisi ambavyo mfumo wetu unajieleza. Hatutaki kujiingiza kwenye siasa kwa sababu sisi ni wakulima miwa na hatutaki tuingie kwenye hayo malumbano, aidha yao ya kisiasa au la. Lakini tukasikia kwamba kuna baadhi ya wakulima walienda kuzungumzia miwa Kilombero, lakini tukasikia baadhi ya mheshimiwa mmoja ambaye sio vyema kumtaja jina amezungumzia namna gani bei ya mua imeshuka na alisema kwamba imeshuka kwa asilimia 70, kitu ambacho sio kweli. Na tunakanusha kwamba wale sio sehemu ya wasemaji ya wakulima wa miwa Kilombero. Sisi hapa ndio wasemaji wa wakulima wa miwa Kilombero. Kama alivyozungumza wenzangu, tuna mifumo, cha kwanza. Cha pili, hatujapata athari zozote zile ambazo wao wamezizungumza kama katibu meneja wangu alivyozungumza, na nimetoka kusema kwamba kama zitapatikana tutasema. Cha tatu, sisi tuna mahusiano mazuri, sio mazuri tu, mazuri sana na Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Bodi ya Sukari Tanzania na wawekezaji wetu kampuni ya Kilombero Sugar Company. Kama alivyozungumza wenzangu kwamba kuna changamoto za sucrose, hii ni wimbo wa kila siku, lakini namna tunavyoenda kuweza kuzitatua kuna njia zake. Kuna njia ambazo tume zimeundwa kuangalia namna gani mfumo mzuri mkulima hata umia. Kwa hiyo ni kwamba hatujafika hiyo hatua ambayo wao wametaka kuipresent. Hiyo sio nimeeleka vizuri. Kwa hiyo tunakana kwenye maeneo hayo. Lakini pia tunafahamu mchango wa serikali kwetu. Kama tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Waziri alisema kwamba anataka kuandaa vitalu vya mbegu zaidi ya bajeti ya bilioni 7. Sasa huwezi kulalamika kwamba naonewa wakati hata hizo ahadi zifanyaje hazijatimia. Kwa hiyo sisi tuna imani na serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Awamu ya Sita, tuna imani na Mheshimiwa Rais, tuna imani na Mheshimiwa Waziri Bashe kupitia tasnia zake mbili, tasnia ya sukari ya Bodi ya Sukari na Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa hiyo wale sio sehemu ya wasemaji wa bonde la Kilombero. Tumelazimika kuwaita kwa sababu tumeona kwamba inaweza katokea sintofahamu kubwa kwenye taifa, na sisi kama wakulima wa miwa wa bonde la Kilombero kwenye vyama vya AMCOS hatujatia neno. Kimsingi nisisitize kwamba vilivyozungumzwa kwenye mitandao sio kauli yetu na vingine haviko sahihi. Hatujashuka bei ya miwa kwa asilimia yoyote. Bei tuliouzia sasa hivi ni 108,000 na malipo tumeshaanza kulipwa.
Anaitwa Tabu Anyeruse Lwena, ni mkulima wa Mkosi Sanje. Kwa taharuki zilizotokea mtandaoni, kama mimi mkulima au kama mimi kiongozi, sijazipenda na sijapendezewa nazo, kwa sababu walichokiongelea sio chenyewe, ni batili kabisa, hakina ukweli. Kama sisi viongozi wa chama, kama wao wenye viti, tunakaa kwenye jointi kila wakati tukikutana, tukijadili maendeleo ya kilimo cha miwa na tunaenda wapi, tunatoka wapi. Lakini leo hii mtu kaamua tu kujitolea kwenye mwanga, kujipeleka mtandaoni na kutangaza taarifa ambazo sio zenyewe. Kwa kweli imekuwa kwetu ni aibu. Kwanza hatujazipenda na hatupendi ziendelee tena. Tunaomba kama viongozi, pale mnavyoona hivyo, mtusaidie kumtafuta huyo mtu anayetuchafulia sisi chama chetu cha wakulima wa miwa. Umeona? Inaonekana ni mtu pengine tu kachukia tu kwa sababu fulani kachaguliwa, kaamua kujinasua mtandaoni, lakini sisi hatuna janga lolote na hatuna shida yote. Tunavuna miwa vizuri na tunaenda vizuri.
Kwa jina naitwa Idi Liko, mkulima wa bonde la Mfilisi. Mimi nafikiri sasa hivi tunaingia kwenye siasa.
Tunapoingia kwenye siasa, kuna watu wengi wanaingia huku katika kutaka kuvuruga tu ili utaratibu ionekane kwamba kuna matatizo ndani ya nchi, lakini hizi kauli ni za uzushi na inawezekana zimepandikizwa tu na wanasiasa. Kwa hiyo si kauli za kutiliwa maanani, ni mambo ya kisiasa, tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kila mtu anasema la kwake ili mradi tu kutaka kuchafuana. Haya ni mambo ya kisiasa, hayawezi kutusaidia kwa chochote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.